Naam, shukran sana kwa kuchagua runinga ya Citizen wakati huu, nasi tukianza kukupasha tuliokuandalia ndani ya Sema na Citizen ni kwamba watu wawili wamefariki na wengine saba wamelazwa katika hospitali wakiwa kwenye hali mahututi baada ya kula ugali wenye sumu. Watu hawa wamelazwa katika hospitali ya Thika Level 5 kaunti ya Kiambu, huku uchunguzi ukiendelea kubaini kiini cha kisa hicho.
Hali tatanishi imetanda katika hospitali hii ya Thika Level 5 kaunti ya Kiambu baada ya watu wawili kupoteza maisha yao na wengine saba kufikishwa hapa wakiwa hoi. Wagonjwa hao wanaarifiwa kuugua baada ya kula ugali uliopikwa kwa unga unaoshukiwa kuwa na sumu. Unga huo ulitolewa kwenye jaa la Kang'oki eneo la Kiganjo, mtaa wa Thika, kaunti ya Kiambu.
Sasa tulichukua unga tukaenda tukaweka bedi. Ile sasa mkiweka bedi either mpikie hapo ama mgawane. So mi niligawa yangu jana, nikaenda nayo nyumbani, tukaenda tukapika, tukakula, tukawa watu wanne. Ile saa tulipika, tulikula, baada ya lisaa kichwa ikaanza kuuma, kujaribu kuamka unaanguka hapo.
Mkazi Mary Njambi anaeleza masikitiko yake baada ya kumpoteza mwanawe wa miaka 3.
Kwa hivyo mimi ninashuhudia la kwamba mtoto wangu mimi nilipata akiwa kwa kitanda kama amelala, nikampindua, nikaona ako serious, nikaambiwa na sister yake nimnunulie maziwa, lakini sikununua hiyo maziwa dakika hiyo. Nilimzugua tumbo, alafu nikampatia maji, akaanza kutabika. Nikachukua hatua ya kumpeleka hospitali. Kufika huku nikalazwa hospitali. Kulala pale, baada ya masaa chache mtoto akaniwacha.
Sana mathe akakuja akatumana niitwe, singeweza kutoka nje, nilikuwa nimeanguka hapo chini kwa floor. Mathe akakuja akaangalia huyo sister yangu mdogo juu alikuwa miaka 3 na wiki 2, akaona macho imeanza kubadilika, imeanza kuwa black na ngozi bado inabadilika, inaanza kuwa green.
Kulingana na msimamizi wa matibabu wa hospitali ya Thika Level 5, Daktari Waruti Kibuti, watu wanane kutoka eneo la Kang'oki walilazwa katika hospitali hiyo wakiwa wamepoteza fahamu, huku wengine wakiwa na matatizo ya kupumua.
We received eight clients from Kang'oki dump site area in Thika to our casualty. So far, one of them is critically ill. Three are very sickly, but four are stable, and we are hoping for the best.
Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Kamenu Peter Mburu walionya maafisa wanaosimamia mahali pa kutupa taka kuwa waangalifu wanapoendeleza shughuli zao ili kudhibiti maafa kama hayo.
Kule dump site kuna vitu ambazo hata hizi waste za hospitali unapata zinaenda kutupwa kule kwa dump site. Very hazardous waste. Waste ambayo kwa binadamu hata hafai kuwa naguzana nayo.
Wakazi wa eneo hilo sasa wanatoa wito kwa serikali kuchukua hatua dhidi ya kampuni ya unga iliyotupa unga huo kiholela na kuokotwa na wakazi wenye njaa. Joy Pauline, Runinga ya Citizen.